Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu? Siku ya leo limetokea tukio zito, tukio ambalo la kusikitisha sana. Tukio la kujinyonga la katibu wa kanisa la Free Church la mchungaji Masanja Mkandamizaji. Baada ya kusambaa mitandaoni taarifa za katibu wa kanisa la Free Church linaloongozwa na mchungaji Masanja Mkandamizaji kujiua na kuacha ujumbe unaoonyesha akimlalamikia mke wa mchungaji Masanja ambaye ni Monica. Katibu huyo aliacha ujumbe ufuatao ambao umesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kujinyonga, ikihusishwa ni wivu wa mapenzi wa mke wa mchungaji Masanja alifahamika kwa jina la Monica. Baada ya kujinyonga akaweza kuandika ujumbe ambao unasomeka: ujumbe wangu wa mwisho kwako Monica F Masandu aka Msukuma wa Masanja. Asante kwa kunipenda kipindi chote, hakika umenipa upendo ambao umeweka alama moyoni mwangu ambayo kila nikijaribu kuifuta. Weka alama moyoni mwangu ambayo kila nikijaribu kuifuta nimeshindwa. Sioni upendo wako wa mwanzoni, hivyo nimebaki kuumia moyoni kwa kukosa real love from you. Monica, ulinipenda sana na kuniahidi kutoniacha siku zote, na ahadi zako nilizipokea moyoni, nami kukuahidi kukupenda sana, na hii ndo inaniumiza sana. Monica, asante kwa penzi lako ambalo halijawahi toka moyoni mwangu. Sioni tena haja ya kuishi katika hii dunia bila penzi lako, siwezi. Nasema siwezi Monica. Samahani kwa maamuzi nitakayo yafanya. Najua uamini kama naweza fanya hivi kwa sababu ya penzi lako, but naomba uelewe kuwa umenifanya nione thamani ya mapenzi katika huu ulimwengu. Kupitia wewe siwezi ishi bila penzi lako, sioni maana tena ya maisha. Monica, inawezekana huu ujumbe wangu wa mwisho kwako pia, acha dunia nzima ijue kuwa nakupenda sana Monica, na nimeshindwa kuishi bila wewe. Najua familia yangu, marafiki zangu na mama yangu mzazi utaumia sana kwa hili, lakini nisamee mama yangu. Najua unanipenda na mimi nakupenda mama. Monica, nakupenda sana. I really miss you so much, your love, your time and your moment. By Kiosho. Kuliko ukaona ujumbe huu kwenye mitandao ya kijamii, bora nikutumie wewe ujue yaliyo moyoni mwangu, na ukiweza kunitibu kwa ule upendo wako wa kwanza nitakuwa mzima sana, ila ukipuuzia hii basi utanipoteza, na huu ndo utakuwa ujumbe wangu wa mwisho kwako. Ujumbe wa marehemu baada ya kujinyonga, kisa kikiwa ni wivu wa mapenzi. Mchungaji Masanja baada ya hii kuenea kwenye mitandao ya kijamii, mchungaji Phil Free Church, mchungaji Masanja aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba kila kazi ina gharama yake, acha tulipe gharama ya tulichoitiwa na kupenda mpaka pumzi yangu ya mwisho mke wangu, hili nalo litapita, tuombee nasi tuwaombe waliotangulia. Mtetezi wetu yu hai, akaweka alama ya kushukuru. Kila kazi ina gharama yake, na kupenda mpaka pumzi ya mwisho mke wangu. Hayo yalikuwa ni maandiko ya Masanja Mkandamizaji ambaye ni mchungaji wa Free Church ambayo katibu wake amefariki, ikidaiwa ni wivu wa mapenzi baada tu ya kuonekana kwamba alikuwa akitembea na mke wa Masanja, mke wa mchungaji. Hayo yote yameweza kutokea siku ya Jumapili baada tu ya katibu wake wa kanisa hilo la Free Church kufariki dunia. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini tu ya video hii neno subscribe.